Nieleze masikitiko yetu sisi watu kanda ya Pwani, tunalaani kwa sauti kuu na tunasikitishwa sana na vitendo vinavyofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la polisi kuwakamata watu na kuwashikilia kinyume cha sheria. Jambo hili limetokea na linaendelea kutokea sana kwenye kanda yetu ya Pwani. Tunalitaka jeshi la polisi lifuate utaratibu wa kukamata watu na sio kuwasaga kwa mabavu, kwa hali ambayo siku zote tunaitafsiri ni utekaji. Maana wanawaswaga na kuwakamata, baada tukishapiga kelele huko nje wanakuja wanasema wamewakamata. Lakini kwa mazingira ambayo watu wanakamatwa sio mazingira ya kukamatwa, ni mazingira ya kutekwa. Na sisi kama ngazi ya kanda ya Pwani tumeshawaelekeza tayari mawakili wetu waende mahakamani mapema Januari kufungua kesi ya kikatiba ya kupinga sheria hii mpya. Hii sheria ambayo kwa staili yao mpya inayotutokomeza. Tunajua wakati huu mahakama imeenda likizo. Kwa hiyo mara baada ya mahakama kuu kurejea, mawakili wetu watakuwa ni watu wa kwanza kabisa wageni wa mahakama kuhakikisha kwamba kesi hii inafunguliwa ili tuache kuonewa sana. Tukinyamaza hili, manake mimi na wewe ukipishana mawazo nao, saizi kesi ni kuhujumu uchumi, money laundering. Unashangaa mtu anapewa money laundry 260,000 nadhani ile daktari. Ni fedhea yani, ni kibehi. Hata baada ya press hii mnaweza mkasikia na mimi nimekamatwa, nimepewa kesi ya kuhujumu uchumi kwa kusema tu haya. Maana ndio staili yao mpya. Lakini haitotunyamazisha, hawatatupa uoga, tutaendelea kwenda mbele. Tumeshaishinda hofu siku nyingi. Tumeshaikataa uoga siku nyingi. Pia utekaji na ubambikaji wa kesi hizi za hujumu uchumi wanapewa watu ambao wanatumia haki yao ya kikatiba ya kutoa maoni yao, na bahati mbaya sana watu hawa mara nyingi wanatoa maoni yao ambayo watu wa CCM na serikali hawapendezi nayo. Lakini tumeona watu wakitoa maoni ya kusifu na kuabudu na kuongopa na kuzusha, lakini hakuna hata kauli zinazochukuliwa. Wakitukana viongozi wa upinzani, wakizusha na kujaza hofu ya viongozi wa upinzani, hakuna jambo linalochukuliwa. Lakini wanaokosoa serikali, wanaokosoa watu wa CCM ndio tumekuwa wahanga wa utekaji na ubambikaji wa kesi hizi mpya za kuhujumu uchumi. Kupitia kwenu ndugu waandishi wa habari, naomba nitoe wito kwa wananchi wote, hususan watu wa kanda ya Pwani ambao matukio haya yanaendelea kutokea, wananchi na mashirika na taasisi zingine za kitaaluma ndani na nje ya nchi, tuungane pamoja kupinga staili hii mpya, kuipinga sheria hii kandamizi ya watu ambao wanapewa za kuhujumu uchumi, kuikemea serikali iache kuonea raia wake kwa sheria hizi kandamizi ambazo ni sheria sawasawa alizotumia mkoloni. Na sisi kama ngazi ya kanda ya Pwani tumeshawaelekeza tayari mawakili wetu waende mahakamani mapema Januari kufungua kesi ya kikatiba ya kupinga sheria hii mpya. Hii sheria ambayo kwa staili yao mpya inayotutokomeza.